Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu tuanze kikwazo nambari 1 ambacho ni under enemy fire. Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi hili ni zoezi la kiujasiri sana na linahitaji ukakamavu wa hali ya juu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa vijana wanapita chini ya msingi huku makamanda wakiendelea na upigaji wa risasi za moto. 20. Mheshimiwa mgeni rasmi, jumla ya vijana ambao wanaopita katika zoezi la under fire. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kweli vijana hawa wamekomaa kimafunzo na ndio maana wameweza kuwa jasiri na shujaa. Vitendo hivi si vitendo vya kawaida.
Wameweza kuwa jasiri na shujaa. Vitendo hivi si vitendo vya kawaida, ambayo pointi ya tatu ya kikwazo nyingi, makamanda hupenya chini kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine, huku wakiwa wanatumia mwendo
Komando, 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 komando,
ambapo makamanda wanaruka katika huo moto bila ya kujali hali. Pia kikwazo nambari 1.
Mheshimiwa mgeni rasmi, vitatu, mwendo wa mwanzo wanakaa huku akiweka kiwiko cha mguu, lakini mwendo wa pili wanatembea wakiwa wako chini ya kamba, na mwendo wa tatu wanatembea wakiwa wamekamata kamba kwa kutumia mikono. Mheshimiwa, kama wanafunzi wetu walivyoweza kubobea katika zoezi hili, na hii yote ni ishara kwa vyovyote vile kuendelea na mapigano kuhakikisha tunaiweka nchi yetu katika amani na usalama. Mheshimiwa mgeni rasmi, huyu kwa sasa anaipanda bila ya kujali jinsia yake, anafanya vitendo vyote ambavyo wanavyofanya wenzake askari wa kiume. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa wanawake wa kawaida hawawezi kutembea hata siku moja, lakini huyu ni jasiri, ni shujaa ambaye amepewa mafunzo ya kutosha na anaweza kufanya zoezi hilo gumu ambalo halifikiriki. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya yote tunashukuru mkuu wa chuo, lakini pia tunawashukuru walimu wao Kudai Mohamed Kudai, Azizi Albakari, Hatibu Juma Nyange, Suleiman Hadhir Silima na Yusufu Msuko Silima. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia na huyu anayepanda kwa sasa naye ni askari wa kike, ni askari wa kike naye anayepanda ambaye anataka kumove katika pointi moja kwenda pointi nyingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kweli hawa wamepata mafunzo yaliyobobea sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa mwanafunzi anaonesha miwili kwa pamoja. Kwanza ameanza kutembea mwendo wa juu na baadaye kubadilisha mwendo. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa mwendo ambao unaoneshwa mwendo nambari 3, ambapo kamanda anaweza kutembea katika kamba kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, hili zoezi huwa linafanywa ili kwenda kupractice katika combat operation tofauti ikiwemo fibua, fight in a building area. Makamanda wanaondoka kutoka pointi moja katika jumba moja kwenda jumba jingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunaomba usogee kuangalia zoezi crossing fire. Maana yake makamanda watapita katika moto bila ya kujali hali.
Maana yake makamanda watapita katika moto bila ya kujali hali. Kwa kweli vijana hawa wamebobea, lakini pia watapita kwa mwendo wa kucrawl huku.
Vitu hivi ni vya kishujaa na vinahitaji ujasiri wa juu, lakini kwa makamanda wetu ni rahisi kwa sababu wamepata mafunzo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndio mwisho wa zoezi letu.
Ni makamanda wa KVZ toka Zenji Panga tupo.
Thank you for watching MediaForumz. Don't forget to subscribe, like, comment and share for more updates.